Na kila taifa including Tanzania pia ina madhabahu. Nisome vifungu vya Biblia vingi hata ikosa rudia. Na mimi nisema miji ina madhabahu. Na naposema ina madhabahu yake, kama kuna madhabahu jue kuna miungu. Kama kuna madhabahu jue kuna miungu kwenye hiyo miji. Kwa sababu kinachoabudiwa kwenye madhabahu ni miungu. Kwa sisi tu kusema kuna madhabahu, kama kuna madhabahu jue kuna miungu kwenye hayo maeneo. Na ina nguvu juu ya watu. Miji. Nilikuwa mfano wa mji wa Efeso. Kule kuna mungu mke anaitwa Artemi au Diana. Kila mji una miungu. Sasa hii shule ni nzito sana. Sina muda kutosha kuingia deep. Wakati najiandaa akaniambia vitu vingine usifundishe. Inawezekana ka confuse. Lakini nitakapokuwa naendelea na darasa la waombaji, nitakuwa nafundisha kwa ndani. Efeso 6 anaposema 12, kwa maana kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali tunashindana na falme, tunashindana na mamlaka, tunashindana na wakuu wa giza, tunashindana na jeshi la wabaya. Lazima ujue scale ya operation. Anaposema tunashindana na falme, ujue maana ya falme ni nini, na ujue anafanya kazi kwa maana hii, kwa uwigo upi. Anaposema tunashindana na mamlaka, lazima ujue mamlaka ni zipi, exousia zinafanyaje kazi na zina operate kwenye maeneo yapi. Anaposema tunashindana na wakuu wa giza, lazima ujue wakuu wa giza ni watu gani na kazi zao ni zipi. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaposema tunashindana na jeshi la pepo wabaya, hizi ni lenki, hivi ni vyeo vya utendaji kazi wa shetani, lazima ujue kwa undani. Ndio maana nikasema somo hili litafaa sana ambao ni waombaji, ambao wanaomba. Hili somo litafaa sana. Kwa miji pia, miji au maeneo, kuna miungu na madhabahu inayotawala. Kama nafikiri Natania muuliza Yesu alipoenda kwenye nchi ya Gerasi, analiona ile pepo linamuomba, tunakuomba usitoe nje ya mipaka ya nchi. Kwa nini? Assignment ya yale mapepo ilikuwa iko localized, ina geographical limitation, ina mipaka ya kijiografia. Yaani assignment ya zile roho ilikuwa ni kamata eneo la nchi ya Wagerasi. Ndio naambia Bwana, tunakuomba kweli utamwacha huyu, lakini usitoe kwenye mipaka ya nchi. Ukienda roho zake utakuja kugundua kila maeneo kuna roho zinatawala, kila miji kuna roho zinatawala. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nipata nini nataka kufundisha juu ya roho ambazo zinatawala kwenye miji. Nataka kwa mfano haya ya Biblia kabisa uone. Hivi nafikiri mji kama Sodoma na Gomora, roho gani ilikuwa inatawala? Roho ya uzinzi na uasherati. Kwa alipokuja pale, na kuna watu responsible wanasimamia mawakala. Kwa kienda Sodoma watu ni wazinzi. Haijatokea tu watu wawe ni wazinzi. Kuna mamlaka zinasimamia watu wa mji ule wawe ni wazinzi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wanajiuza tu, watu hawajiuzi tu. Kuna mamlaka zinasimamia. Bwana asifiwe.
Amen.
Unafundisha juu ya miji na roho zinazotawala kwenye miji, nipate muda wa kutosha kwa sababu that is very heavy.